Pia magazeti ya kimichezo, Champion, Bingwa na gazeti la Mwana Sport. Haya ndio magazeti ambayo yametufikia hapa studio, na nitakupitisha tu kwa muktasari kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hapa studio. Na kubwa zaidi linalopewa uzito katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ni uchaguzi mdogo. Anasema Chadema walia rafu Monduli, mawakala wazuiwa, mgombea ashindwa kupiga kura, gari la mbunge latolewa upepo, matokeo ya awali CCM yaongoza. Na bila shaka tayari tunayo matokeo rasmi ambapo Julius Kalanga ndiye mbunge mteule wa Monduli kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Katika picha anaonekana mmoja wa wasimamizi wa uchaguzi wa ubunge jimbo la Ukonga akisubiri wapiga kura katika kituo cha QT 5 jijini Dar es Salaam. Da wa Dorola, wapiga kura wasuasua. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lukuvi atatua kero ardhi mikoa 8. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na ni hayo kwa ufupi, lakini pia kuna habari inasema wanafunzi waingia na visu darasani, wengine watumia dawa za kulevya. Habari inatisha. Ukurasa wa 23 yapo kwa kina hayo utayapata. Na katika ukurasa wa mwisho Ajib Ngasa Noma, Yanga ikipaa taifa. Kitenge wa kwanza kuchomoka na hat-trick na ligi kuu msimu huu 2018-19 ni habari inayoendelea katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, likionekana katika sura hii katika ukurasa wa mwisho na ukurasa wake mbele likiwa na sura hii. Naam, gazeti la Mwananchi wao wameandika bastola panga vya naswa kituo cha kupigia kura. Habari hii imepewa uzito katika ukurasa mbele. Ni katika uchaguzi mdogo uliofanyika jana, gari la mbunge la tobolewa matairi, CCM yaelekea kupata ushindi wa kishindo katika ubunge Ukonga na Monduli. Monduli tunaambiwa tayari na Ukonga ndio tunasubiri matokeo, lakini tulipozungumza awali na msimamizi wa uchaguzi, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala, inaonyesha kwamba CCM inaelekea kushinda. Katika picha inaonekana mlemavu macho Heri Mbudi akisaidiwa wakati wa kupiga kura na kumchagua mgombea wa jimbo la Ukonga alipojitokeza katika kituo cha kupigia kura cha Relini Kitunda, Dar es Salaam. Hiyo ni picha ya jana. Trafiki matatani kwa kumpiga dereva wa basi. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine, siri ya Kagame kuwatoa wapinzani gerezani nchini Rwanda yatajwa. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 33. Mapya yaibuka, baba aliyeua binti zake wawili kujinyonga. Habari hii pia katika ukurasa wa 2 utaipata kwa kina. Kigogo mwingine TAKUKURU kikaangoni. Nini kimetokea? Mengi katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo, Yanga Sports Club yaichapa Stand, mashabiki wake wanuna. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho. Alichoambiwa bondia Hassan Mwakinyo na waziri mkuu kiko hapa. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho. Makocha wachambua Mwambeleko na Mwashuya. Habari hii kwa kina pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Ni hayo. Naam, nikiliangazia sasa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wamesusa ni swali hili. Wachache wajitokeza kupiga kura Monduli na Ukonga. Chadema yaweka msimamo, CCM waongoza. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Vidokezo vingine ni Chadema wafurahi diwani wao kutumikia CCM. Afa kwa kuteketea kwa moto. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 6. Na katika picha zinaonekana picha tofauti tofauti za matukio ya kupiga kura. Haya, wanaso na bastora kituo cha kupigia kura. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 5. Wanawake CUF wamjia juu JPM. Habari hii pia katika ukurasa wa 3 utaipata kwa kina.
Na katika ukurasa wa mwisho, Yanga kumenoga, lakini nini kimetokea? Alex Kitenge afanya ya Kibaden 1976. Masudi Juma aivuruga Simba, na habari pia katika ukurasa wa mwisho gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na DStv yaweka uzito Rift Valley Club Olympic 2020. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho. Na Mkenya aweka rekodi mpya Berlin Marathon. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho. Ni hayo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mtanzania Fikra Kinifu wanasema uchaguzi wa mapambano, ndivyo limeandika. Gari la mbunge Chadema lapigwa risasi, wengine wakamatwa na bastola, panga na vituoni. CCM Chadema wakabana Ukonga na Monduli. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Wawekezaji wakamatwa Dodoma. Nini kimetokea? Ni baada ya kuitikia wito waziri mkuu yuma balozi mdogo wa Cyprus Tanzania. Haya. Vigogo wadaiwa kudhulumu ardhi ya mjane Dar es Salaam, na tatizo la Afrika si China. Hii ni kauli ya Zitto. Habari kamili katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Katika picha ni matukio ya uchaguzi. Mkazi wa Pugu Lechela Magawa akipiga kura katika kituo cha Pugu Mndani katika uchaguzi mdogo wa bunge jimbo la Ukonga. Katika ukurasa wa mwisho kubwa lilopewa uzito, Yanga mbele kwa mbele, ndivyo lilivyoandika. Habari hii kwa kina utaipata katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Habari Leo, gwiji la habari, wao wanasema CCM ya igaragaza Chadema, matokeo ya awali huko Monduli. Bila shaka tayari tumeshapata matokeo ya uchaguzi. Julius Kalanga ndiye mshindi na ndiye mbunge mteule wa jimbo la Monduli kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Haya. Lukuvi amfuata bibi aliyemlilia JPM huko Bunda. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 7. Na mahakama ya mafisadi moto wa kuotea mbali, ukurasa wa 3, yamo kwa kina hayo. Misanya Bing kuagwa kwa siku 2 Dar es Salaam. Ni mhadhiri chuo kikuu cha Dar es Salaam na pia alipata kuwa mtangazaji zamani. Mwili aliyekuwa mtangazaji mahiri nchini na mhadhiri wa shule ya habari na mawasiliano ya umma iliyo chini ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, Misanya Bing, akiwa na umri wa miaka 47. Mwili wake utaagwa leo na kesho, ambapo maziko yatafanyika kesho kutwa nyumbani kwao Miuji mkoani Dodoma. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Katika ukurasa wa mwisho, Yanga yatoa onyo, ndio habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa huu wa mwisho Habari Leo, gwiji la habari. Naam, nikipita kwa ufupi katika magazeti yanayoandika habari za kimichezo, Champion anasema kwa Yanga hii bado mnauliza sisi na wao lini? Ni swali hilo la kimshangao. Ajibu Ngasa wafunga mabao ya kideoni, wakosha mashabiki. Huku zawadi zikitangazwa, Aspop huyu hapa. Champion la Mnasa afunguka alipo, asema hofu imemfanya ahame, na ashangaa TAKUKURU. Ashangaa TAKUKURU, asema wanamdhalilisha, ahoji. TAKUKURU nao watoa kauli ya mkaribisha. Haya, Zahera afurahia sare ya Simba Sports Club na Ronaldo aanza kazi, apiga mbili Italia. Ni hayo. Naam. Sport Leo wao wanasema Ajib aivuruga Msimbazi, karudi kibabe taifa, Ngasa amjibu Kagere. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanasport. Juventus wamtaka kweli Pogba. Wanamtaka kweli Pogba. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 22 gazeti la Mwanasport. Haya, tatizo ni Simba wala sio Okwi. Ndio. Ndanda yampa ujanja Mbelgiji, ukurasa wa 3 utapata hayo kwa kina. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, Liverpool kama basa ya Pep. Haya. Bingwa wao wanaandika Yanga inogile. Juma amponza Mbelgiji. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Amnike aalikwa hafla ya Ronaldo.
Ni hayo kwa ufupi katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa mwisho, UEFA Liverpool dhidi ya PSG ni vita kuu ya soka la Ulaya. Ni hayo kwa ufupi, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti. Kwa